اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد, tulizungumzia leo inshallah tutaka tumalizie hichi kisa cha Badri ili tuendelee na mengine insha Allah taala, Mungu atuwafikie. Baada ya watu wa Maka kupata habari kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka yuenda kufuata msafara wake, msafara wao, wakajiandaa hawa watu wa Maka, na mwanzo walifika watu 1300 wendao kuuhami msafara, lakini kabla ya kutoka sisi tukatoka. Je, angalia watu walipokuwa mahodari. Sisi tukatoka, tukitoka tukavamia. Sisi tumetoka kwenda kupambana na watu huko, wakia wengine wakituvamia kosa na nani? Sasa ni lazima tuwe na internal defense na hawa wendao kushambulia, lakini kuna wengine hapa wamekaa standby. Unaona jamani, ni kisa cha Mtume kimewafundisha watu mambo mengi, lakini cha ajabu kwamba sisi Waislamu hatukisoma. Wasiokuwa Waislamu walimsoma Mtume swalla sallam, wakachukua kila aina na kila namna ya uhodari wa kuvamia, uhodari wa kushambulia, uhodari wa kujihami. Wakawa na hofu kwamba waweza wakaihasa kujua kwamba Muhammad asili yake kwao ni watu Maka. Akitujua sisi tumetoka, atarudi aingie Maka ishike sisi kwanza Maka. Na kawaida anaoingia mjini wajua kumtoa mtu ni kazi sana. Wewe kuweza kuingia kwenye mji dharubu, lakini ukiingia sasa mtu kukutoa naye pia dharubu. Lakini sasa mwenyewe kutoka wewe mwenyewe mtarudi na wewe kwa wajua kwamba yule anayetamani kuja kuingia hapa ni kwao, hajua kila aina ndia. Unajua leo Mwamerika na silaha kali sana, lakini kinachomshinda ni kitu kimoja, vita vya kurusha makombora kwa jua hodari, lakini ati vita twende chini. Siku moja kule kwetu hapo nilikuwa kutembea ni barabarani, kitahamaka pa taa zimezima na nilikuwa usiku. Sasa mmoja akamwambia mwenge fulani, kiza ni kile kile, lakini hii maanake giza ni lile lile la kwetu, tofauti mji sasa mwingine tutakwenda hiyo sisi, yaani giza halitutatizi sisi, giza tunafanya nini? Tumezoea, lakini mji huu una giza. Sasa imekuwa ni jembe limeingia na mtoto, imekuwa sasa hatujui kabisa. Hiyo mji ulikuwa hasielewi kitambo, sasa kunaingia na giza, ndio mmeshinda, mmefungwa macho na miguu. Lakini ikiwa kuna mtu sasa ajua ule mji, ndio ukaona wewe Amerika kuna baadhi ya nchi ameshindwa kuna Afghanistan kwa sababu humuizi yale mashimo ya kaya kwa wapi. Leo kita mahala ukaona ndio kumeingia kwenye juu ya wewe mwenyewe tele kwa tele, ukaona watu wamekutokea mahala wanyamuke mimi hapa na vile kwa Marekani, kumbe nyumba za watu ambao hivi mateso. Sasa Makureshi walikuwa wako very intelligent, hakuna kulifanyia mambo namna hiyo.
Na hii ndio mtu hufeli wakati emotion imemfikia yeye, atakufanya tu, hafikirii ile natija itakayotokea. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar, zingatia feedback yake itakuwa mzuri. Akasema fa in kana khairan famdi, likiwa hili litaleta natija nzuri endelea, likiwa litaleta natija mbaya stop. Sasa wewe usipange tukasema mimi hata kwa sijui bwana, kama huku kuna hivi kuna hivi kuna hivi, naona kwamba watu wazipanga kisha ulalamike. Shati uende kwa kujua. Ibilisi, subhanallah, jamanini, katika kitu ambacho kwamba wanazuoni ukamwambia, lao ingekuwa wenye imani wangekuwa wana imani kama imani aliyokuwa nayo Ibilisi. Maana imani ya Ibilisi yeye, mimi naweza kupoteza, mimi naweza kupoteza, na alikuwa ahadi kweli, na Mungu akatuchukulia na sisi ahadi, alama ahadi lakum ya bani adam alla ta'budu. Kwa nini? Innahu adu, innahu lakum. Ona lakum hii katika lugha ya Kiarabu lamu yaitwa lamu tafarruq. Nini maana lamu tafarruq? Yaani ni mtu kuspecialize kwa jambo. Innahu, huyu shetani, lakum, ame specialize kwa nini? Aduu kwa uadui tu, yaani kazi yake ni adui, uadui tu, kama Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allah Yusuf, la taksusu ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka. Ona, hakumwambia fayakiduka, watakufanya vitina, fayakidu, yani wataspecialize, watatafuta hii, watafuta hii, watafuta hii, watafuta hii. Sasa pengine kuna mtu ni adui yako, lakini kuna mtu amekaa kwa ajili ya kuwa ni adui yako, huyu ni mtu tofauti. Yaani huyu ametumwa akufuate wewe nyankurete. Unajua maana nyankurete? Maanake haekutani na wewe, yaani hata akapata nafasi ya mwingine yeye hataki kujua mwingine, yeye ataka kuwewe tu. Na ndio Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo kwenye Qur'an alikwambiaje? Alimwambia Nabii Allah Adam, inna hadha aduwwun laka wali, usione wewe tu, wewe na mkeo. Huyu amejitolea muhanga, hataki kusikia, hataki kujua. Ukipeleka peleka taratibu, slow motion. Umefahamu? Inna hadha aduwwun laka. Sasa asipokupata wewe, manake yeye specialize kwa wewe, itie matasbihi itie nini, mke kungojea huko. Ah, wewe naye mume wangu taswali. Hata mtume alikwenda madukani, utaketi wewe tu msikitini, kwa msikitini wewe tu, hela kwenda naye mara moja, hela hata kuandame si amekutaka wewe Ibilisi akupata, atapitia upande huu. Subhanallah. Sasa shetani akawajia hawa Makureshi kwa sura za Suraka, bwana, mimi najua nyinyi mwataka kutoka kwenda kupambana na Muhammad, lakini uoga wenu ni upande fulani, msije mkashambuliwa kwa upande hono. Mimi si mwanajua kabila yangu hiyo, mimi nachukulia dhamana na sio kama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjalia ushetani aweza kutashakal, sijui mnahitaji kitu, yani aweza kuibadilisha. Fahamu? Zamani sisi tulikuwa vijana tukiangalia sinema, neno huyu badilika kuwa nyoka, ati mwanadamu sura ya Hindi amekuwa akipita za shere ati angalia ameanza kubadilika mato ndio endao kuanza kubadilika, hakubadiliki chochote. Sasa lakini shetani kweli Mwenyezi Mungu amempa nguvu, aweza kuibadilisha. Yaani wewe ukaketi na mtu ukaona usaidiana na Sheikh Izudin, kumbe shetani, kumbe shetani. Na haya hutokea sana. Sema unaona, hata ndugu yake hata jamaa yake amenambia bwana mkweli, kumbe shetani. Ndio ikawa siku nyingi yale mambo utakayozungumza na mwendo unapoyazungumza mwanzo rudi uangalie, haya hayana ushetani ndani yake.
Na ndio Mwenyezi Mungu akanena wa imma yanzaghannaka minashaitani, yani ukasikia zile nazaghati shaitani, haya mambo kuona kama kibilisi bilisi, au sikubali bwana, kwa nini ukulisha, kwa nini ukuvisha, kwa nini kufa nini, yeye kufanya nini? Chana naye, wako wangapi? Wewe mwenyewe na kazi zako, wewe na pesa zako, wewe hebu fanya jambo moja, fasta'idh billah, hebu piga udhu billah, uangalie likiwa la kishetani litaondoka, likiwa la nafsi haliondoki. Sasa ikiwa si shetani ule masala, lakini ikiwa zile fikra na mawazo na nini ya kishetani shetani, hapo hapo yataondoka. Sasa yule bwana akachukulia ahadi, nyinyi nendeni, mimi nimechukulia ahadi, upande huu wetu hatutoi nafasi. Makureshi wakatoka. Makureshi walipotoka ikawa gurupu ni takriban watu 1300. Walipofika njiani wakaletewa habari kwamba basi msafara umesha, maanake tushatoka kwenye ile, kuna sehemu ya hatari, operation zone, kama kule kwetu hapo. Si kule kwetu hapo hatufai kusafiri usiku nini, kuna operation zone. Haifai kwenye ni usiku, kuna operation, yani operation zone hiyo ni saa zote mpaka dunia itakwisha. Hii Kenya inaweza kutembea utakapo, ila kutoka Wito, ila kutoka Minjila mpaka Amu, ikifika wama minna illa lahu maqamun maalum. Kwa nini kuna operation zone? Si mtie kuta kama la China basi. Yani jeshi lote ndio kwa Kenya kushinda kukifanya kipande kile tu kiwe si operation zone basi. Huko kwenyewe kutoka Mandera sijui kwenda wapi, hakuna operation zone. Operation zone kwa hapa kutoka Gamba tena operation zone hiyo, ukifika curfew mpaka saa 1 asubuhi, yani hata saa 12 wewe huona kwa opera, lakini bado uko kwa operation zone mpaka saa 1. Lakini kosa si walioweka hayo, kosa ni wale waliokuwa wamewekewa watu wao hayo wakawa hawayawezi kuyaondoa. Ni yamewekwa, hayakuwekwa na Mungu. Iyo mwanadamu la Mungu saa ingine ulifanya kinyume. Ni kweli si kweli? Ukaliona mtu amezaliwa pahali likakubali likaondosha ule ufahali wake, wanadamu walikuwa na jeuri kushindana mpaka Mungu, wewe usiweze kujiunga ndani wako. Ala kulli hal. Sasa ule msafara ulipofika sehemu kwamba ile operation zone imesha, wakapeleka habari, jamani, ni alhamdulillah tushavuka salama. Basi jamaa wakapewa habari, ile jeshi limetoka watu 1300, jamani, sisi tumeshavuka salama. Abu Jahal asema la la la, haturudi madamu sisi emu yetu tumetoka twaitaka Badri, tutakwenda mpaka Badri. Yani ya nini Badri hizo akhi? Msini mwaja Badri kwa ajili ya kuokoa msafara, msafara umeshaokoka. Akasema sasa wata twende mpaka Badri, tukifika Badri tupige kambi pale siku 3, kutinga ngamia, vijana zitukatie kiuno. Ona mambo hayo, ona haya mambo ya hakuna kitu kilikuwepo katika maisha ya Mtume ila chaendelea leo, ya kheri na ya shari. Wako watu namna hiyo, wate ni twende zetu hapo, nenda zetu kule Kitau, basi kufanya nini itikafu. Utajua wewe sasa hapo. Wako watu namna hiyo, wao fikra zao ni pale tu. Wakatoka. Kuna kabila likiitwa Bani Bakri, watu 300 wakasema mambo ya kwenda kuketi na watu vijana wakati ziuno sisi hatupo. Mambo kwenda kuketi sijui tutinde ngamia bure bure, tuije manyama, tuipige mai, tukapiga mai makwetu, sisi tutarudi zetu. Wakarudi, wakabakia watu 1300, 300 wamerudi, wakabakia watu wangapi? 1000. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam Wao wameshafika Badri, lakini kama nilivyoelezea jana, niligusia, wakawa amegawanya watu kwenda kufanya nini? Istikshaf, yani kwenda kuangalia mazingira yako vipi. Wakapambana na wazee wawili. Na hapa angalia namna gani yatakiwa wewe uwe hodari. Sio ukifika mahala unataka kumuulizia mtu ukaenda ukaulizia moja kwa moja ukajulikana wewe bwana, hukuona mathala hukuona polisi, shajulikana wewe ni mtu kinyume na nani? Polisi. Wewe jifanye wewe ndiye polisi, ukimwona mtu bwana, hukuona majambazi, kumbe wewe ndiye nani? Ndio jambazi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar wakaonana na hawa watu wakawasalimia. Walipowasalimia tu wakamuuliza wale watu wakauliza mani alqum? Mtume akamwambia la, hatutakwambia mpaka utujibu masala hii. Wale wakamwambia kwa sharti hiyo, akamwambia naam, sharti hiyo. Akamwambia basi kama ni kwa sharti hiyo niulizeni. Akamwambia bwana, hebu tupe habari ya Muhammad, una habari na yeye ni mtume, una habari yote ya huyo Muhammad? Akasema habari niliyoipata, kama Muhammad ikiwa ni kweli ule alonielezea, wametoka siku kadhaa, basi leo wako mahala kadhaa. Akataja exactly pale ambapo kwamba mtume ameacha maswahaba mahala kama hapo. Yaani kuna watu ni mahodari kujua safari. Wale Waswahili kunena mtu akitaka kusafiri upima miongo, ni kwamba ajue ikiwa mimi nitatoka saa fulani natarajia saa fulani. Kwa yoyote ambaye kwamba anajua safari, ajua time hii mimi nitakuwa napita mahala fulani na time fulani na siku fulani, natarajia nitakuwa mimi nimefika mahala fulani. Sasa angalia sasa, huyo aliposikia nipe habari ya Muhammad, akajua kwamba hawa si kina Muhammad. Kuna mtu uliza kwa habari yake, hebu mtu mimi nikwambia Ahmad al-Bayt, ila mimi habari zingine siku hizi amechanganyikiwa. Mtu uliza habari ya mwenzake. Sasa hawa huyu bwana mwanzo akajua kwamba huyu ni Muhammad. Haya, Mtume swalla sallam akamwambia haya, nipe na habari ya Makureshi. Akamwambia ikiwa habari niliyosikia ni ya uhakika na ni ya kweli, Makureshi ikiwa wametoka siku fulani, sasa hivi kwa GPS yangu wako mahala fulani. Sasa Mtume swalla sallam akashajijua sisi tuko position fulani na hawa wako, kwa hiyo sisi na wao umbali tulionao ni kiasi kadhaa. Ule bwana ashawaelezea. Sasa yeye ataka kuwajua nani, akamuuliza sasa, hana ndio sasa na nyinyi kina nani? Mtume akamwambia sisi kutoka kwenye mai. Unajua mai, kuna sehemu inaitwa Ma, kule Iraki kuna mji unaitwa Ma, mji wenyewe unaitwa Ma. Ndio Ma, kutoka sehemu za Ma, yani Iraki, mtu Iraki. Ha, basi lakini mtume ni yeye kati ya mia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja zake Badri hapa. Akifika Badri ndipo pale akajengewa kile kibanda. Ikawa sasa mtume ashakuwa na details kwamba yale masala ya sisi kwenda kupata msafara Abu Sufyan ni kitu, ni habari za Alfulela welela. Ndio maana habari ya Alfulela yani ni ngano tu za kuhadithia, hakuna tena. Habari iliyoko sasa ni kwamba kuna watu 1000 wametoka Maka wayao kupambana na sisi vita. Ndio pale ile aya tukaisoma, wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini, Mungu aliahidi mtapata moja katika mawili, imma liiru wa imma nafiru, imma mtapata msafara Abu Sufyan au mtapambana na kina Abu Jahali ngumi. Sasa kisha Mwenyezi Mungu akasemaje? Annaha lakum watawadduna, nyinyi mwatamani anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, nyinyi mwatamani lile ambalo halina silaha, halina ngumi, hakuna mambo vijana ngumi, ndio litakuwa fungu lenu. Wakati zile timu za mipira zikipigiwa kura, kila mmoja utamani ile timu kiyoyo, ndio tena ya Rabbi pambana na fulani, ya Rabbi, ya Rabbi kama fulani ngalau pambana na finali. Umeona, kila mmoja ataka kijojo, hakuna atakayedharubu. Na nami mwanzo atakayepambana na ile miti ni itoe huko, oye mpaka ile misuli. Sasa Mwenyezi Mungu awaeleza masahaba wazi, nyinyi, mimi nawaambia moja katika mawili, ima mtapambana na msafara Abu Sufyan au mtapambana, lakini nyinyi najua mwatamani, hakutamani hili kuna kutoka kwa vita, si hatukutoka kwa vita.
Watu hawakubeba silaha, watu wameiwa sisi ndio kukomboa msafara turudi. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa alhaqqa bikalimati, lakini Mwenyezi Mungu ataka kutimiza ile haki bikalimatihi, yani Mungu ataka kuonesha kwamba jamanini, waman nasru illa min indi, kama nyinyi mlitoka kwa ajili ya vita, tungesema jamaa wamejipanga, jamaa mahodari, jamaa wana strategies. Jamaa hawana fikra wala mawazo ya vita. Lakini kwa nini washinde? Kwa sababu wa idh nasarakumullahu bibadrin wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum. Ona, siku zote kutaka kunusuriwa katika jambo kuwa mdhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Angalia siku walivyojipanga masahaba. Mungu asemaje wakati wa vita vya Hunaini? Wa yauma Hunaini idh a'jabatkum kathratukum, wa siku ya Hunaini walikuwa wakisema so nembo yao lan nughlaba an qilla. Nani atasimama? Timu imekamilika, first 11 yote iko. Sasa lan nughlaba an qilla, leo hatuwezi kushindwa. Walitetemeshwa, wazulzilu hata yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata. Angalia mpaka mambo gani? Yani kila mmoja alikuwa mavi kitabarani. Mungu Mwenyezi Mungu aelezee kikisa, wabalaghatil qulubu watadhunnuna billahi dhunun, mpaka yakhi wafikia kila mmoja hali taabani. Lakini angalia masala ya Badri. Badri jamani, wallahi hakuna kitu kama kumtegemea Mwenyezi Mungu. Angalia Badri, Mwenyezi Mungu asemaje? Idh yughashikum nuasa, nyinyi kwenye vita husinzia, wewe mwanamke kwenye vita husinzia. Yaani si mtu kuambia wewe ngoja mshahara ukawa ukituzie mimi ngoja senti. Bosi, majambazi hao hela kuna kulalika hapo. Yaani mtu ambaye kwamba utampata hayambo enda kukojoa saa zote, lakini wengine utapata hela kuzika mabomu saa zote, si umefahamu? Yaani henda haja kubwa na ndogo. Lakini angalia watu wanapomtegemea Mwenyezi Mungu, na ndipo pale utaonambiaje, utaonaje ile tafsiri ya neno la Mwenyezi Mungu, in tansurullaha, isahali maneno ilikuwa baadaye, wayuthabbita. Wewe angalie Mfalastini leo akishika jiwe akielekea lile kifaru, ule kifaru haria, na yeye ana kila kitu. Kipi kilompa huyo asiogope kile? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wayuthabbita aqdamakum, hawababaiki. Mtu anayesimama na Mungu hababaiki. Na haya tuliyoona sisi wakati wetu, wakati mko kuna vijana wana ukweli, wakati wa IPK, mtu akimwambia polisi akimwambia piga bunduki hapa, kifua wazi, akimshikia panga polisi akikimbia na bunduki, hamkuona nini? Lakini walikuwa ni kweli pale wamesimama ni dini. Ilipoingia mambo ya siasa sasa, wa huyu atakana yeye ni kadhaa, huyu awe kadhaa. Mungu hawi na mtu ambaye kwamba inna Allaha la nina ile khainini, nina ile amala alkhainin. Mungu siku zote hamwafiki, hamtengezei, hamnyoshei khaini mambo yake. Lakini ukisimama na Mungu kweli, in tansurullaha, kwanza yansuru hili halafu tunajua linapiga baada, lakini kweli ile kunusuriwa, wewe waishi vipi? Huwa una kibabaiko? Wayuthabbita aqdamakum. Yani mtu niangalia katika vita vya Badri, mtu alikuwa kusinzia ile farasi, upanga ukamwanguka, akashuka akaokota, akarudi, kusinzia haoni. Wewe kupigana na wewe huoni? Idh yughashikum nuasa, kumbukeni wakati alipokuwa Mwenyezi Mungu amewafunika nyinyi na usingizi. Amanatan, usingizi si kwa ajili ya nini? Kwa ajili kwamba muna amani. Yaani aogopao lala. Leo mimi ndo kanena, wallahi ukimuona mtu hulindwa iwa hana raha. Tukua ikaida Ukimuona mtu hulindwa hana raha. Zile nyumba zote zimewekwa walinzi, hawana raha. Leo ukitaka kujua hawana raha, pita chini, eka tupa mai ni mineral water, ifinike kifuniko, kisha ipitishe na yula gari ije, usikie balao. Kila yule ambaye kwamba yeye alikuwa akimtegemea mlinzi tainuka, lakini kuna maskini uko pale pale chini, unene na koromo koromo humtoka. Mimi nakumbuka kisa siku moja nimetoka Nyali kule na pikipiki yangu ikifika hapa zamani, nakumbuka alikuwa kuna road block hapa bridge pale kutoka huko Nyali. Sasa kuna lori lialo upande huu yani lendao Kisauni trailer lori sijui kulitokea tokea nini, nikapiga emergency, hao polisi wakapigia hapa, lile zikapasuka zile kumbe zile hulia ushinda tairi. Wale polisi ya kwanza walipita upande wa pili. Sasa kanena hapa kama alikuwa kufiwa watu sasa kufa wingi, kumbe zile hurefuka kushinda hata tairi ile, manake mimi pia nilipiga ile bonda, kuna nini? Wala sisi watu ambao hatuna umri hata kuangalia kumetokea nini jamani, lakini vile mimi kitu basi mimi nikaketi kwanza nikateka. Sasa ile kisha vitungia namna hii iko nini? Nikamwambia si ndio mimi mwangalie, nitaona iko nini. Hakuna kitu Mungu amekiweka kitu kizuri kama kupata peace of mind. Yaani wewe amini mazingira yote, wewe amini. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, man asbaha aminan fi sirrihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtu atakayekuamka asubuhi aminan fi sirrihi, sehemu anayokwenda yote haina wasiwasi. Watakwenda marikiti waweza, watakwenda zako sokoni waweza, watakwenda kazini waweza, watakwenda dukani waweza. Hii ndio sirri ya nini nesi, maeneo ambayo kwamba yote wewe wataka kwenda kazini kwaendeka, hospitali kwaendeka, kila mahala, yani wewe huogopi kwenda. Muafan fi jasadihi, hana kitu anachostakia katika mwili wake, mwili mzima, hata majiwe ukimchemshia atakula, hana tatizo. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha leo tu. Mtume asema fakannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kama aliopewa mbuzi na pato zake, maanake amepewa kila kitu, hana nini, hana akiba, hana maadamu leo yuko yake. Si kila muona wewe amepitana, si kila kupa wewe bahasha ana raha, yeye huitoa ile na huku atakwambia atakuleta mashtaka na kukwambia sisahau kwa jua zako, sisahau. Sasa wewe ulipa mimi, mimi siombi, wewe ulipa mimi, kwa nini kuombe? Wewe una dhikri gani? Subhanallah. Amani, kuna vitu viwili tofauti, kuna salama na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje katika Qur'an? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul, sio salama, lahumul. Waweza kwa wewe umesalimika, uko mtaani, uko sawasawa, lakini huna amani. Uko salama lakini huna, wajua wakati wowote saa yoyote waweza kufanya nini? Kavamiwa, ukavamiwa. Lakini mimi naweza kuita. Kuna watu mashallah wa usiku ujari moyo. Siku moja mimi nakwenda nilikuwa barabara bisi ziko leo, umetoka usiku kutembea. Sasa ndio kabla senti za kuzunguka tu. Au kakwambia una chumba cha siri, sina ya siri wala ya dhahiri, zunguka tu. Mwenye kuangalia huu, lakini wakati wale walikuwa hakuna ile masala kusumbuana sumbuana. Zunguka tu bala. Ni wanadamu kaangalia huu ulimwengu kwa ile. Ulaika lahumul amnu, Mungu asema al-amnu lahum, peke yao wale ambao wanaishi amanu. Sharti ya pili, walam yalbis imanahum bidhulmi, hakikisha na imani yako hujaitia dosari ya dhulma. Wanazuoni wakatuambia anayedhulumu yoyote hapati amani, kwa dhulma aina yoyote haupati amani. Mungu hajajalia kwa dhalimu awe na amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi Badr, sasa anataka kujua uhakika hawa watu ni wangapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumezungumza hapa, alikuwa kuna sehemu ameichagua yeye, lakini kuna sehemu alichaguliwa na nani? Na Saad bin Muadh. Akamwambia, ya Rasulullah, ikiwa ni strategy za kivita usikae hapa, kaa hapa. Kisha hapa sisi tutakuwekea farasi, sisi tukishinda ndio tutarajio, sisi tukishindwa wewe panda huyu farasi rudi zako wapi? Madina. Na hapa kuna mazungumzo tamu nitakuja kukuelezea. Mtume yuko kwenye kibanda yuwaswali sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jamaa wamewashika vijana wawili, watumwa wawili wamewashika tena wajua tena, utasema kweli maswahaba hao, haya mambo yako wajua jamani, saa ingine maswahaba pia wana ile fitra ya kibinadamu. Sisi juzi tulielezea katika Suratul Qasas, mitume wana tabia ya kibinadamu, ila mambo yao hawayafanyi ila ya haki, hawakosei kama tunavyokosea sisi, lakini wanao tabia za binadamu kwamba ukimtukana mtume atakasirika, lakini hareact. Kukasirika atafanya nini? Wajua tatizo si kukasirika, tatizo ni ile reaction inayopatikana baada ya kukasirika, na ndio aliyokataza Mtume akasema la taghdab, maana yake kasirika maana kukasirika, pasuka maana kupasuka, lakini usireact. Hatari katika reaction. Sasa Mtume sasa huswali, wale jamaa humuuliza, nyinyi mtoka wapi? Kama sisi ni vijana tumetukuliwa na Makureshi, wangoja kutafuta maji wao. Tuambie watu mnaofuatana nao wangapi? Anamwambia watu 1000. Mrongo nyinyi, hamtaki kusema kweli, makofi. Sema sasa Mtume huwa na swali. Mtume akimaliza anambia, hey, jamani, nitaenda taratibu. Akiwaambia kweli nyinyi humchapa, akiwadanganya nyinyi maanake humwachi. Wajua saa ingine hubidi mtu akudanganye kwa kuwa wewe hutaki ule ukweli, na ndio siku zote usitengeze mazingira ya kuambia urongo. Na hii tulielezea darasa ya mwaka juzi kama makumbuka. Nabii Yakubu aliwatengezea mazingira watoto wake mapema, inni akhafu an tadhhabu bihi. Ana na ile aya wale walipomwambia tupe ruhusa twende na Yusuf tukateze naye nala abu, unafahamu? Akasemaje? Wa akhafu an yakulahu wa antum lahu ghafilun. Wana ashawatengezea mazingira, maana mimi naogopa mkenda naye msije mkaingia katika mateso mkamwacha akaja akaliwa na nani? Baba alikuwa yale yale. Kama ulivyotabiri uliwafundisha nani? Sangine wewe mwenyewe mwambie mke wangu, mimi sitaki utoke sije kupambana na jam, ndio mke na yake akirudi atakwambia kama ulivyojua mume wangu mmepambana na nini? Jamu na siagi. Sasa alompangia yale nani? Sasa usimtengenezee mtu mazingira ya kukwambia urongo. Jitahidi, kama Qur'ani imekuja kufundisha jamanini. Wallahi sisi ikiwa hatutofundishika na Qur'ani hakuna university yoyote wataweza kupata mafunzo kama haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atu nini? Niekeni mimi hao vijana. Wale kwanza kana siaba tumepukana na makofi. Maana jamaa walikuwa sindikiza kwa makofi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia swala la intelligence sasa. Hakuna watu ni wangapi? Kam tadhbahuna fi yawmin, kwa siku moja mwachinja ngamia wangapi? Ukishakulipa hesabu mimi nitafanya kama umefahamu. Mchungaji yoyote mwambie bwana, tulikuwa kwa kuna wageni kila siku ukiangusha mbuzi 30, mwambie hawa wageni kadhaa, kwa sababu washajua hesabu. Mbuzi mmoja kawaida huliwa na watu wa angalia wanawake, mashallah. Mwanamke wewe mkeo ukimwambia bwana, kesho tutakuwa na futari, tunataka tupike pilau, watu wangapi? Au kwambia tulikuwa kama watu 15, eti kilo 3. Ashafanya hesabu kilo moja watu wangapi? Chap chap. Umenifahamu? Kwa sababu ni experience. Wewe mwenyewe kilo 3 tu, yeye ayua mtu mmoja hula kiasi gani? Au kilo moja hula na watu wa wapi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam automatic hakuambia nyinyi mko watu wangapi kwa siku mwachinja ngamia wangapi? Mimi wala akasema siku nyingine 9, siku nyingine 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia watu baina 1000 na 900.
Na akaja hesabu ile chap chap chap, hakuna sijui nini sijui. Sasa wewe kwani mtumishi atakaa wa hesabu 1, 2, 3, 4? Na wewe tumia akili, angalia ni calculation gani utaweza kuifanya ili mtu moja kwa moja mimi akinielezea nishachukua hesabu. Watu waliokuwa na khibra, mtu akienda kwenye kiwanja atakwambia hapa utatumia mawe kadhaa, hapa utatumia mchanga kadhaa, moja kwa moja, maadamu ataka nyumba ina kadhaa kadhaa. Mtume akajua sasa hapa jamanini, watu utakao kupambana nao ni watu alfu laki. Majlisul istishara. Na hii sasa ndio nukta. Siku zote wewe kama kiongozi, sawa ni wa familia. Unajua sisi tunachukua uongozi siku zote. Mimi hapa naambia jamani, nisitaje kiongozi mkachukua viongozi wa siasa. Au viongozi wa siasa si viongozi. Poleni, nasema kweli. Mimi kiongozi nahitaji ni wewe kama kiongozi ndani ya nyumba, kiongozi ndani ya nyumba. Wajua sisi tunajiona kama sisi hatuna masuhulia mengine, masuhulia ya viongozi wale, kwa sababu wale wametupata sisi na akili zetu, tumetaka sisi kupotea. Lakini wale walioko nyumbani miskini hucha kwamba wewe ni baba au wewe ni nani, ni mume. Masala kuna taa ya kuwa amelazimishwa na Mungu hapa akutii. Unapokuwa kiongozi, unapowaahidi wenzako twendeni mahala kadhaa, ikawa sasa mambo ni mabadiliko, please before you take your decision, kabla hujachukua maamuzi mengine, kaa udiscuss na wao. Sijui mmenifahamu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina na watu wenda wapi? Kwenda kukomboa mali yao. Usinene kuvamia. Kilima cha kuvamia si kizuri, au si? Kwenda kukomboa. Wajua kuna tofauti, mtu amekuchukulia chako, wewe utakwenda na mimi ndio kumvamia na mimi nipate changu. Ni sawa walipozungumza, lakini mzungumzaji sema na mimi ndio kukomboa changu. Imekuwa ule msafara anayokusudia haupo, ni msafara umetoka mnavita. Kwa mtume amwambia jamani, hapa mimi nikapigana. Sio makubaliano, sio makubaliano. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sasa hapa aketi kushauriana, jamanini, habari mwaijua? La, hatujui. Sisi kwa tumetoka kwa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ehe, kisha imekuwa sio hayo, sasa ni vita. Ashiru alayya ayuha nnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'an, atuambia kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-mawt wa hum yanzurun. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakusanya masahaba, na tumeeleza masahaba walikuwa ni aina ngapi? Masahaba walikuwa ni aina ngapi? Kuna muhajirina, kuna na ansar, lakini ansari wapo grupu ngapi? Kuna Ausi na nani? Khazraj. Haya jamani, mketini. Habari iliyoko ni kadhaa kadhaa kadhaa, mwanipa rai gani? Ashiru alayya ayuhan nas, mimi nataka rai yenu. Unajua kawaida tunaweza sisi kwenda kupambana na watu kina fulani, lakini katika sisi kwenda kupambana wengine wametupa support, lakini wengine ndio wapambanaji wenyewe. Kwa lugha nyingine, wengine ndio linalowahusu haswa hili jambo, hawa wengine kutusaidia tu sisi, lakini wengine ndio hili jambo linawahusu zaidi. Akasimama Sayyidina Abubakar hapo akanena maneno mazuri, maneno matamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua. Kisha akasimama Sayyidina Umar naye akanena maneno mazuri, yani ya Rasulullah, wewe wajua sisi hakuna jambo utakwambia ila sisi tuko tayari tukwambia hivi lolote. Yani Mtume akamwombea dua Sayyidina Umar. Akasimama Al-Miqdad Bin Amru akamwambia, ya Rasulullah, amri ma araka Allah, nenda kwa lile akuonyesha na Mwenyezi Mungu, yani lile Mungu anakuambia wewe fanya hili, fanya. Fanahnu maak, sisi tuko pamoja na wewe, sisi tuko tayari, sisi tutasimama na wewe wallahi. Kisha mwapia, la nakulu laka kama qala banu Israila li Musa, sisi hatukwambia wewe kama banu Israila amwambia Musa. Banu Israila walikuwa na jeuri. Musa alipowaambia jamani, watakiwa kupambana vita, Banu Israila alimwambia Musa, Musa sikiliza, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, mkisha kushinda mtakuita. Hiyo Banu Israila kwa jeuri, yaani wewe nenda kapigane, mkimaliza vita pambeni, oya jamaa tayari doni. Sisi hatukwambii maneno hayo. Haya, mtanambia nini? Sisi tukwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, nenda wewe na Mola na sisi pamoja na wewe na Mola wako tukapigana. Unaona maneno alipopata. Unaona sasa Mtume anajua msimamo wa watu ni vipi. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, Mtume jua sisi mimi nakuapia kwa yule Mola alokutumiliza kwa haki, lau sirta bina, lau wewe utakwenda na sisi ila birki lghimadi, sehemu za Habasha, hata wewe umetuleta hapa Badri mpaka sehemu za Habasha, na ukavuka na sisi hii bahari, ma takhallafa minna ahadun, hakuna mmoja alisema sisi kuogelea, madamu Mtume ameingia na sisi tufanye nini? Tutaingia, tutakufuata tu. Mtume swalla sallam akasema khairan wa daa lahu, maneno mazuri. Mtume swalla sallam akarudi tena akasema ashiru alayya ayuha nnas. Kwa nini watu watatu hawa wote watatu waliosema ni muhajirina, wana haki kuwa na wana haki kuwa na mori, hawana haki? Hawote wanaozungumza wazungumza kwamba na kupambanwe na kuruke ngumi. Hao Makureshi wametukoma hapo bwana, wamekutoa makofi na huko pia watakufuata, kwani sisi tuna kipi cha zaidi? Unaona, unajua wewe ukiwa mgeni huogopi kufanya jambo lolote. Mgeni hana aibu, si kwenu pale, mgeni hana aibu. Yaani kuna mambo wewe ukiwa kwenu huwezi kuyafanya, lakini ukiwa safarini, mimi sasa naweza kuona safarini nimekubalia yolo Mombasa siwezi. Yaani nimepiga suruali yangu na t-shirt yangu vizuri kama nilipokwenda Ulaya, utaketi na makambi tu baridi akhi. Wewe nguo karibu tano kilo. Sasa kuna zingine mahala haya mazingira hayaruhusu. Na ndio tukaeleza kule katika kisa cha Nabii Yusuf kwamba yule Yusuf alipatikana na mazingira yote yastahiki amlipue yule Zulekha. Kwanza kijana mwenyewe kukizia huliswa kama ng'ombe ya giredi. Pili ni mgeni, hakuna muoao pale, alifanya lolote, hajulikani yeye nani wala hajulikani familia yake. Wajua saa ingine anaweza kuacha jambo si wewe, sema nitamtia aibu baba. Ni kweli si kweli? Nitatia aibu kizazi changu. Ni kweli si kweli? Lakini ni hata watu hawajui kama kina Albeti wao mbali, na wakati ikikosekana kuhudhurisha katika bongo lako wewe ni nani, ndio mara nyingi uko tayari utaua au pale, kisha ukaketi, wewe kijana, wewe unakwenda, wewe kijana, wewe wazazi wako, wewe wajua walikuwa wazazi wako kina nani? Sasa wewe sasa pale ndo akili yafanya nini? Angalia umetukamisha aibu katika familia yako, hakuna hata mmoja wako walivuta bangi, lakini wewe lala, si namna hiyo bwana. Wewe hata sijui hata ibilisi hafanyi mambo hayo uliyofanya. Umeona? Sasa ana realize, lakini yako wapi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mawili hapo. Kwanza, hawa ni muhajirina. Pili, yeye akumbuka ana agreement na Ansar, watu wa wapi? Watu wa wapi? Madina. Walipokuja katika Bai'atul Aqaba, yani vetting waliomboti Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa Maka, walimwambia sisi tutakunusuru wewe kama namna tunavyonusuru watoto wetu Tunavyonusuru watu wake zetu, tunavyonusuru mali yetu, lakini tukiwa Madina. Ona hii agreement very clear. Alimwambia mtu bwana, karibu Lamu, mimi ndio deputy governor wa Lamu. Ukiingia Lamu kila kitu mimi nitakusimamia. Maana kwamba kabla hujafika Lamu yeye hana, au ukiwa nje mimi sina uwezo. Ni kweli si kweli? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akumbuka hii agreement, na sisi hatuko Madina, tuko out of Madina, tuko Badr. Sasa hawa watu wanao haki ya kutomnusuru Mtume hawana, kwa sababu agreement between Mtume na wao ni wakiwa wapi? Madina. Sijui mmeipata hapa. Saad bin Muadh, mtoto wa miaka 22, akasimama akamwambia, ya Rasulullah, laka annaka turiduna ya Rasulullah mashara al-ansar, kama wewe sasa hii kuzungumza sana, ashiru alayya ashiru alayya, umewasikia watu wamezungumza, lakini bado hujatosheka. Kama wewe unataka kusikia sauti ya upande, na ni muhimu hii, ni muhimu madamu watu wako na wewe, mmoja hajanyosha wala hajapinga, taka ujue analipa, sema majority wamekubali, si hoja. Walikubali kwa lipi? Yaweza kuwa ni emotional, sijui ndo nini, zile hisia zao tu zimewapeleka wakawa hawajielewi, au kisasi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, wa rajulun yuqatilu hamia, na kuna mtu pigana kwamba watatuingilia vipi bwana, waje mpaka miji yetu lakini kwa nini? Wankuja wankuja. Uliza sababu ya msingi, wewe una akili, isikupeleke tu kwamba mimi sitakubali bwana, mimi pia ni Mswahili, mimi pia ni Mpwani. Yasiende namna hiyo, kwa sababu sisi wenyewe wapwani kwa wapwani hatupendani, au si kweli hilo? Huyu atajigamba kwa hiki, huyu ajigambe kwa lao. Tungebakisha tu sisi wapwani khalas, asili ya mbali. Asili yake alitoka India au alitoka Morocco au alitoka Moscow, madamu ni mpwani ni mpwani, unajua. Lakini sisi wenyewe sasa, wewe huwezi kuaminisha ukasema mimi nitapambana na mtu fulani kabla huyu mwenzako kujua yeye na wewe ni kitu kimoja, waila atatoka kumgaidi ambaye ni mwenzako wewe, imemfika sasa baina yako wewe na yeye, yeye akaya afanya nini? Atazama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia Sayyidina Umar amezungumza, Sayyidina Abubakar amezungumza, Miqdad amezungumza. Usikia kuna ile kasida na Miqdadi, oh, Miqdadi naye maneno. Kuna la zaidi, lakini Mtume ataka kusikia. Sasa huyu akasimama, mimi ya Rasulullah tutazungumza niaba na maansara. Ya Rasulullah, kwanza elewa hili, faqad amanna bika, sisi tumekuamini wewe, wasaddaqnaka, na tumekusadikisha, washahidna anna ma jita bihi alhaq, kila ulokuja nalo ndilo la ukweli, hakuna la ukweli lalo ulileta wewe. Wa atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana, na sisi tukakupa ahadi zetu na tukakupa agreement zetu, ala sam'i wa taa, kwamba sisi tutakusikiliza siku zote na tutakutii. Sasa mimi nataka nizungumze hivi, ya Rasulullah, fadli lima araka Allah, fanya lile Mungu analokuonesha. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, na kuapia kwa Mola alokutumiliza, lau sta'arafta bina hadha albahra, lau ukatwambia haya jamanini, bahari ni tuingieni, fakhudtahu la khudhnahu ma'ak, ukiingia hii bahari na sisi tutaingia pamoja na wewe. Ma takhallafa minna rajulun wahid, mimi nakuhakikishia, nazungumza niaba ya Ansari, hakuna mtu atakayekubakia, sote tutajitosa. Wama nakrah, na sisi hatuchukii an talqa bina aduwan ghada, kwamba wewe kesho utakutana na adui na sisi tuko pamoja. Sisi hatuchukii kwamba wewe lau ukapambana na adui sisi tutakuwa sema ndiyo Muhammad anakuja kupambanisha na vita tena, la, kwa sababu sisi tabia yetu inna la sabrun fil harb, kwenye vita sisi ni watu wenye kusubiri sana, hatubabaishi na vita. Sidqun fil liqa, ni wa kweli, tukipambana tunapambana kikweli, hatuna mchezo mchezo.
Walaalla Allah yurika minna ma takarra bihi aina, na nakwambia henda Mwenyezi Mungu akakuonesha jambo ambalo litakufurahisha macho yako kupitia sisi. So sisi ni wasemaje ile shabash, tuko barabara. Yani mweza mkatoka nyinyi kwenye maandamano, si ndio? Katoka na watu kwambia tena wana nyimbo pengine kufa kupona, kufa kupona, ile kukilia pa usekewa wale watu wako wapi? Kila mmoja pata kupate, wale pata kupate. Kuna wengine wako kwenye wheelchair, waliziacha zile wheelchair, sisi walitembea ile kama mateso wewe kusikia pa huyu amwambia sisi ni wa kweli, tukipambana tupambana kweli, hatuna mambo ya mchezo, hatuna mambo ya kurudi nyuma. Riwaya nyingine, Saadi kama alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wewe labda waogopa kwamba Ansari walichukua dhamana watakunusuru wakiwa wapi? Ni haki na hadhari hiyo, lakini mimi leo nazungumza kwa niaba ya nani? Ansar. Haya, mazungumzo yako ni yapi? Ya Rasulullah, wasil man shita, ungana na umtakaye, waqta man shita, mkate umtakaye, khudh min amwalina ma shita, tukua katika pesa zetu utakazo, watruk ma shita, na kuapia utakazo. Fawalladhi, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, zile utakazokuchukua pesa kutoka kwetu twazipenda zaidi kuliko utakurudishia wewe. Umekumsikia mtu akina nameo akwambia bwana, hebu nipe na mimi 100, mwambie angalia hizi hapa pesa, angalia utakazo na utakazochukua, mimi nitafurahi zaidi kuliko utakachoniachia. Umekumsikia mtu kwambia hivyo? Mwambie basi, lakini usichukue zote. Bwana mmoja alikuwa si sahaba yeye, akamwambia Abdullah bin Mas'ud, mimi nataka kuwa rafiki yako. Akamwambia huwezi kuwa rafiki na mimi. Abdullah bin Mas'ud ni sahaba kukamua maarufu. Akamwambia huwezi. Akamwambia naweza. Akamwambia kwa sharti moja, sharti ukubali kilioko mfukoni mwako mimi na haki nacho zaidi kuliko wewe mwenyewe. Akamwambia si nikwambia huwezi. Wewe urafiki mateso. Urafiki ni kwamba wewe uko tayari mtu akitaka kutumia haki mfukoni mwake mkono hutia mfukoni mwako. Uko rafiki huyo? Uko rafiki huyo? Sijui, illa man rahima rabbi, na huyu ndiye rafiki. Sasa angalia hapa, sahaba amwambia Mtume, wallahi ya Rasulullah, pesa zetu zile utakazozichukua ni bora na tutafurahia zaidi kuliko utakazokubatikishia. Ungana na mtakaye, mkate mtakaye, fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta. Sisi twamuunga umuunga wewe na twampiga vita umpiga yeye. Nataka uelewe ya Rasulullah, amri yoyote utakayokuiamrisha wewe, sisi hatuna amri la kufuata amri yako wewe. Hatuna jambo, yani sisi tulionalo sisi ni kufuata litakalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia maneno kama haya, surra, alifurahishwa mpaka akawaambia abshiru, chukueni bishara, fa inni ara masari alqaum, mimi naona watu sasa hivi Mungu manake ananionyesha picha za watu watakavyouawa katika vita vya Badri. Cha ajabu, cha ajabu hakikutokea kwenye vita vingine. Mtume alikwenda alikipoint, umeona hapa hapa tanguka Abu Jahal, umeona hapa hapa tanguka Abu Lahab, umeona hapa, akipoint hasa, yani hapa ndipo atakayekuuawa fulani, hapa atauliwa fulani, hapa atauliwa fulani. Inni ara masari alqaum, mimi naona hasa watu watakapo wanapouawa. Saad si ameshamaliza, ashamweleza Mtume. Sasa Saad akaja hapa, ndio nataka niwaambie. Saad amemwambia Mtume, wewe kaa kwenye hiki kibanda, sisi tuache tukae huko chini, sisi tuwekee farasi hapa, Sisi tukishinda ndio jambo tulinalo litarajia, lakini tukiwa sisi tumeshindwa, tukua farasi ukimbie zako wapi? Kuna nini? Asema kuna watu huko, ma nahnu ashaddu hubban laka minhu, sisi hatukupendi kama wao. Yaani nyinyi mmetoka na Mtume. Kawaida mimi nikiwaambia jamanini, nataka wale sapota wangu twende juu tukazungumze, atakaye kupanda hoyo maana yake nini? Asopanda. Kila mmoja katika sisi tutakapofasiri hii ule kidogo kwenye darasa la Sheikh Izudin, lakini kumbe hata si ndio? Mtume ametangaza twendeni, watu wametoka na Mtume, wengine hakutoka. Inamaanisha aliotoka ndiye nani? Aliotoka ndiye nani? Mwenye mahaba zaidi, au sio? Na asotoka Angalia kipimo cha masahaba haimaanishi kwa sisi tunakuja na wewe sitakupenda zaidi. Mimi najua kuna watu wamebakia kule, lakini wakupenda ilikuwa dhurufu haziwaruhusu. Wanataka angalia msimamo wa kudhaniana mazuri. Leo mtu akikosa tu kuja kwenye jambo lako, wewe tayari kumdhania mabaya. Haitakiwi namna hiyo. Tumewata watu Madina, wallahi sisi ma nahnu bi ashaddi hubban laka minhu, hatukupendi zaidi kama namna ya kupenda kwa wao. Angalia mlango wa kudhaniana mazuri. Leo hakuna kitu ambacho kwamba chaharibu mapenzi kama dhana mbaya. Mume mdhania mwendani wake mabaya, mke mdhania mwendani wake mabaya, mzazi mdhania mwanaye mabaya, mtoto mdhania babake mabaya. Yaani tumekuwa kudhaniana maovu, na hakuna maradhi yanaumiza moyo kama kuweka dhana mbaya. Wajua yule asiokuwa na dhana mbaya kisaikolojia yuishi na raha sana. Angalia Waswahili wana msemo mwingine mitamu sana, kudu jahili. Wewe maana jahili si kwa mjinga, yani hana kutukulia tukulia, hakupata nafasi, hakuafikiwa, hakuinuliwa hatua. Umemsalimia mtu hakuniona, ukija siku umemsalimia hanijibu, waumia wewe. Yeye mwenyewe bukhairi wa 50 fi qarari umiangu. Umemsalimia tena kwa taadhima zote, salamu alaykum bwana, wanijibu tu, mjibu kama kuna shangiani ni haki. Sasa wewe, lakini kanena miskini, pengine leo ameinuka off mood, si ndio? Mnahitaji ndio off mood, kuna na on mood, sio? Hakuna on mood, iko yani ameinuka yo hako sawa, si ndio? Na namna hiyo, yeye mashallah, sijui amelalia bafu gani, si ndio? Sisi Waswahili kwa namna hiyo, angalia ni raha, ni raha, si raha. Umeona wewe mkini kila kitu, miskini labda hakusikia, miskini labda akili iko mbali, miskini ona wajua ondosha. Sisi uona kuna mambo mengine, uona maradhi mengine, si uona huwa tena kula tukasingizia ni ama chemical. Maradhi mingi husababishwa na kubeba, kuubebesha moyo, kuubebesha. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, falaallaka bakhi'un nafsak, utauumiza huo moyo, alla yakunu mu'minin. Kuna mambo mengine sasa ifanye kama hayakuelewi. Hakuna watu wanaoishi kwa afya njema kama hii miji abnormal. Wewe miji abnormal ile ukaiona mitaira haielewi elewi, haya na afya haya kutushinda sisi kila kitu kiafya. Mama mengine atatusiatae wale hawatumii dawa za nguvu za kiume kabisa kwa sababu asli kila kitu ni saikolojia. Ukijiumiza saikolojia yako, wewe angalia matajiri na maskini wanaozaa sana nani? Wajua kwa nini? Si kwa maskini wana mbegu nyingi. Matajiri hata time kufanya tendo hawana, yeye fikiria tu kwa nini yuko kazini kadhaa. Akirudi nyumbani ana mahesabu mengi. Ana maskini akirudi nyumbani akishakupiga lesima ataka haoni asikii baba. Ya kesho tamwatia Mungu, takiani wewe si ninyime haki yangu mimi. Tajiri hana time.
Na akiwa na time, yani performance haii ya kitasawa. Yani ule kama wale mpira, kuna anaoteza kwa ghera, kuna anaoteza basi tu, na mimi mwili wangu ule physical. Kwa hiyo saikolojia, angalia Saadi, yani kama kuondosha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lao kujitokea jingine, usifikirie wale waliobaki kule ukanena, nimewakosa watu wangu wa Badri, hawa ndio walikuwa wa kweli, hawa ndio walikuwa wamefanya nini, wamejitolea, wamesacrifice. Kuna watu wako wakupenda sana kutushinda sisi. Vita vikapambanwa kama alivyoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio ilikuwa ni siku yaitwa Yawmal Furqani, Yawmal Taqal, ni siku ya Furqan, kupambanua baina haki na batil, siku yalipambana makundi mawili. Sayyidina Umar asema siku zote nilikisikia aya, nilikiona hii aya imeteremka, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna aina aljamaa hii. Kumbe siku hii na siku hii ndio Mtume swalla sallam aliisoma hii aya. Alisoma Maka, lakini alitukwa mtanga akasoma sayuhzamul jamu, hakuna mtu katika Makureshi la mtanga uliingia kwenye mato. Sababu ya kunusuriwa, vita zikapambanwa, bila shaka kwa hiyo Waislamu walinusuru. Lakini kwa nini walinusuriwa Waislamu? Walikuwa na mategemezi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwahidi kwamba atakunusuru. Tulijuaje kama alimwahidi? Kwa sababu Mtume katika dua yake siku ya Badri alikiomba akisema, ya Hayyu ya Qayyum Allahumma anjiz wa'daka alladhi wa'adtani, pitisha ule ahadi yako ulioniahidi mimi. Sayyidina Abubakar akamwambia, inna Allaha munjizu wa'dahu laka ya Rasulullah, kafaka munashadataka rabbak, tosha namna unavyomlilia. Maanake alikuwa akimsikitikia vile namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilia, akiinua mikono mpaka kile kishari kikimwangukia, kuma ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ukitaka unusuriwe, jionyeshe udhalilifu wako kwa Mola wako, la kwanza. Pili, usitosheke na mipangilio, engezea, tia shehena ya dua. Dua, dua jamani, ni kitu muhimu. Dua ni kitu muhimu sana, ili kuyatosha hawa Waislamu na hawa sio Waislamu tena, hawa kharaju min diyarihim, wametoka manyumbani kwao, bataran wa riaa nnas wayasudduna ani sabili, kwa budi, kwa kiburi, ili kuimaliza dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelezea Mwenyezi Mungu, Allahumma in tahlika hadhihi al-usaba falan tu'bada fil ardi abada, e Mola, wakiangamia hawa hakuna tena ni kuabudu, hawa ndio watakao kusimamisha ibada. Haya yote yatuonyesha ukiwa kwenye maukifu yoyote usijiaminishe kwa Mwenyezi Mungu, jionyeshe wewe ni mnyonge, jionyeshe wewe ni mdhalilifu. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi atunusuru kama alivyomnusuru Mtume katika Ghazwat Badr, na sisi atunusuru kwa nafsi zetu, atunusuru kwa matamanio yetu, atunusuru kwa shetani, atunusuru kwa fitna za kilimwengu, atunusuru kwa kila balaa na kila ovu na kila baya. Hakuna kitu kibaya kama Mwenyezi Mungu akunusuru katika dini yako, asikupe mtihani katika dini yetu. Leo nimefurahi, nimeona na ndugu yangu hapa, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na siku zote nilikuwa natamani kumpongeza. Tutamwombea Mwenyezi Mungu ampe taufiki, Mwenyezi Mungu ampe, yeye atakuwa anajua mimi ninamwombea nani. Najua ni mtu hapendi kutaja. Jana cha kwetu Lamu, Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa nafasi ya kuweza kuwatumikia watu, alikuwatumikia kuanzia hapo. Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu ampe mazuri zaidi ayatakao na atarajiao, ila tu nataka nimwambie awe tayari kuona kutukiwa, asiogope kutukiwa, ni kawaida. Huwezi kuwa kwenye fildi ya kuwatumikia watu usitukiwe. He Mungu hutukiwa, ila Mungu jamani amefanya nini? Kwa Mungu mpaka watu wamtukie amewafanya nini? Lakini sunnatullah, hii ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu amepanga. Hasa wewe ikiwa hamu yako ni kweli wataka kutumika, Huna budi, utapigwa vita vibaya vikali, lakini usiogope. Sisi tutakuombea kwa sababu tutakujua, tukujua wewe, tumekuliana na wewe. Kila mmoja hapa ana hamu kujua ni wewe. Leo wewe unaona ana hamu kujua ni nani, basi ni wewe. Mungu akuhifadhi, si maneno Mungu akuhifadhi wewe tukiamini. Mungu akuhifadhi. Ndugu zangu, kuna hadithi moja leo nimeisoma.
Yule akafa.
Sisi binadamu, kuna hadithi moja leo nimesoma, kumbe sisi yani wewe hadithi ikiwa hutokaa ukaichambua utaona maneno gani haya? Yani mtu amelala na huyu amesimama uswali, Mungu humsamehe madhambi ya huyu aswalio kwa ajili ya huyu aliolala. Hela injili yake nini? Huyu ulele na huyu ulele, manake amelala. Hapa Mombasa kuna tabu na ufasiri Kiswahili. Huyu swali ameomba dua tena imekuja hivi, ameomba dua hakusamehewa, lakini kwa kuwa kuna yule alolala, alipomtaja yule alolala alisamehewa naye. Yaani hili ni hadithi wameiweka katika mlango, siku zote muombee mwenzako, usijiombee, useme ama kujiombea, ya Rabbi mpe mazuri, ya Rabbi mpe mema ya. Kwa sababu ukitaka kumwombea yeye, Mungu hukuambia malaika akakuombea. Sasa yule alikuwa akimwomba ya Rabbi nisamehe dhambi zangu, lakini Mungu korofi, simsamehe utarudi. Lakini akasema ya Rabbi naomba mtani wangu alolala msamehe. Malaika kama Mungu akamwekea malaika akamwambia maadamu namwombea huyu na yeye Mungu atafanya nini? Yaani Mungu akamsamehe kwa huyu alolala. Hayakupati mtu ulele, lakini yeye ndiye anakusababisha wewe upate nani? Samaha. Tupende kuombeana. Kuna watu hawajui kuombea wenzao. Kwa hiyo mimi nawaombea sana kila mmoja, Mungu awape kheri, Mungu awape mazuri, Mungu awape mema, Mungu awafungulie milango ya kheri, Mungu awahifadhi na mabaya, Mungu awahifadhi na majanga, Mungu awahifadhi na balaa, Mungu awafungulie kila milango ya kheri. Wasokuwa wanawake, Mungu atawapa wake wema, mwenye mmoja Mungu ampe wa pili na watatu na wanne. Ndio mtakalo hilo. Afadhali beti wataka ujue hapa tu hakuoni na hiyo sio utanifuata, kwani huko nina ofa, kuna ofa mmepewa tele tele, mtu anifuate, lakini awe mkweli, hii ziko ofa nzuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mungu atutakabalia hata yale siku yaliyobakia. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyapatiliza masiku kama haya, tuyapatilize kwa mema, tuyapatilize kwa mazuri. Inshallah tutakuja kuelezea au kata hapo kidogo, tuingie hapa mara moja